Ninayo furaha ya kuwaeleza kwamba zoezi la kuweka sawa mazingira ya ufanyaji biashara Tanzania yamefikia tamati yake jana usiku wa saa 5, ambapo baraza la mawaziri limeweka sahihi, limekubaliana juu ya ile inayoitwa Regulatory Reform Blueprint. Kwa hiyo hizi kero za tozo, kero, mapendekezo ya wananchi kuhusu usumbufu, kuhusu uwepo wa mamlaka nyingi katika tozo, jana ndipo tumefikia kuya consolidate, kuyaweka pamoja mawazo ya wananchi na kuweza kuamua. Sasa kinachofuata ni kwamba baada ya maamuzi yale kupata baraka za mamlaka inayohusika, tunarudisha sasa kwenye wizara, kila wizara husika na hizi taasisi za serikali za udhibiti zinakwenda kupewa masharti, maelekezo mapya namna ya kushughulika na wafanya biashara. Kwa hiyo haya madai ya kwamba mazingira ya biashara ni kikwazo inabaki ni historia, kwa sababu sasa tuna muongozo. Kwa hiyo kile kitabu cha blueprint ambacho tulikiandaa kwa kutumia sekta binafsi kwa kusaidiwa na wafadhili mbalimbali ikiwemo World Bank, ni washukuru World Bank, sasa kinakwenda kutumika. Private sector watapewa na serikali watapewa, na sasa tunakwenda kuwajenga wale watendaji wetu namna ya kuendo, namna ya kudiri na sekta binafsi, namna ya kudiri na umma, kuharakisha kasi ili tuweze kuona kwamba Tanzania sasa katika mazingira ya uwekezaji, katika mazingira ya fanya biashara, ease of doing business itoke kwenye zile namba mbaya za 137 32 iweze kuja kwenye double digit.
Ni zipi faida ambazo wanategemea kuzipata wananchi kutokana na kile mlichokiamua nyie?
Ukiangalia kwa mfano ile taswira inayopigwa na watu wa World Bank katika wepesi wa kufanya shughuli, unakuta kwamba Tanzania tuko kwenye namba 165 katika kusajili biashara. Tungependa sasa tuvuke tuje kwenye namba nzuri za chini ya 50 haraka sana. Ukienda kusajili biashara uweze kusajili. Na actually ndio kazi ambayo mimi nimeanza kuifanya na BRELA yangu. Lakini ukiangalia kwa mfano katika vibali vya kujenga, mtu anakuja kujenga, anataka kujenga kiwanda, anataka kujenga nyumba, inamchukua miezi 5 6 mpaka mwaka kupata kiwanja. Sasa Wizara ya Ardhi sasa ile blueprint inawaelekeza na TAMISEMI inawaelekeza kwamba mtu akitaka kujenga kama nyumba ya kawaida sio ya ghorofa isizidi siku 7 au siku ngapi. Ndio mambo haya yamehusishwa. Lakini kwa mfano kuna kero moja ambayo inawaudhi wafanya biashara, unakuta kuna mamlaka 5 zinamfuata mtu huko kwenye ofisi yako, anakuja OSHA, anakuja TBS, anakuja NEMC. Yani unakuta mtu unakaa kwenye shughuli za kiutawala. Hayo yote yameidhinishwa. Tunataka kumrahisishia mtu kufanya biashara, tunataka kupunguza wingi wa leseni kwenye ukuta, tunataka mtu afanye shughuli alafu mtu mmoja aje atimize yale ya kiserikali. Lakini tunataka kuangalia uwezekano ambao mtu kazi zake zitaweza kwenda rahisi bila usumbufu usumbufu. Na zoezi hili tunalianza sasa, na uhakika katika miezi 18 kila kitu kitakuwa kimeshakuwa na hali nzuri. Lakini watendaji wote wamepewa baraka sasa kutekeleza ile blueprint.